Wako hapa Dodoma Jiji kuzihitaji alama tatu wakitokea makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni dakika 90 nyingine za kipekee leo. Alama tatu anazihitaji Mtibwa Sugar, alama tatu anazihitaji Dodoma Jiji. Mechi 9 mfululizo ligi kuu bila ya ushindi. Mtibwa Sugar akiwa nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi, alama 26, wamewazidi alama 2 tu Dodoma Jiji wenye alama 24 wakiwa katika nafasi ya 11. Abdalla Lisakasa ndiye mwamuzi wakati katika mchezo katika utafsiri wa sheria 17 za kabumbu akisaidiwa na Hamadi Rashidi. Sehemu ya mchezo ambao umeanza leo, Mtibwa Sugar kikosi ambacho kinakwenda kuanza leo hicho. Mohamed Makaka anaanza leo katika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania. Hawa ni wageni Dodoma Jiji. Shehe Rahim Abdallah yupo langoni, Collins Opare yuko mbele kule akiwa na Hassan Omar Materema. Huyu ni Salum Mayanga, kocha wa Mtibwa Sugar, lakini pia ni mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar, wachezaji mbalimbali ambao ni wachezaji wa zamani wa Mtibwa. Melis Medo, kocha wa zamani wa Coastal Union, anawanoa hapa, fungwa na Charles Martin Ilanfya na aliwafunga Dodoma Jiji. Karibu sana Manungu Stadium, karibu sana Turiani, ni ndani ya mipaka ya Morogoro mji kasoro bahari, ukanda wa Pwani. Mtibwa Sugar dhidi ya Dodoma Jiji. Salmini Idioza ameutuma ndani ya boksi kule, anaunganishwa kwa uzuri. Huu umakini na ushapu alionao ni sababu iliyofanya Dodoma Jiji kumchukua kutoka. Ameingiza free kick ndani, imo ama haimo? Imo bado. Piga acrobat ile, Rashid Saifu Karihe, kabla ya kwenda kujaribu tena. Saif Abdallah Rashid Karihe, mchezaji zamani wa Lipuli, weka kwenye njia, mpira uko kwenye njia nzuri, Froyle anaweka ile, lakini inakuwa ni goal kick. Tukifanya mara kadhaa namna hii inaweza kuleta matunda. Wawili hao wanaikataa Mtibwa Sugar. Charles Martin Ilanfya amejitangulizia, Ilanfya atoa cross ile, Shimrod Mayanga, kongole kwa Rahimu Shehe Abdullah hadi katika muda huu. Move nzuri ilifanywa na Charles Martin Ilanfya, akachia pass bila choyo, kakutana na Vitalis Jimrod Mayanga. Saif Rashid Abdallah Karihe amemwekea Collins Opare, kina amekwenda kucheza vema Vedastus Stephen Mwihambi wa Dodoma Jiji akitokea Biashara United Mara. Alikuwa anaingia ndani ya box lakini akawa makini zaidi Vedastus Stephen Mwihambi, asimpe nafasi kwenda kucheza na ile pasi nzuri iliyotoka kwa Saif Abdallah Rashid Karihe. Umbu. Timu itashuka, mchezaji bora tabaki. Hili ni jaribio la pekee kabisa, seti nzuri aliyoifanya Mtibwa, lakini Rahimu Sheikh Abdallah akawapa sababu kwa nini amekuwa sehemu ya kikosi ambacho kimeanza leo katika mipango ya Melis Medo. Jaribu kule, Rashid Karihe makosa, anaingiza cross tena, lakini nakuwa kama Dodoma Jiji watapata ushindi mbele ya Mtibwa katika mchezo huu. Ni utamaduni wa kawaida kabisa kwa wawili hawa, kila mmoja kushinda mbele. Wameanzishana, Opare bado anambamba ndani ya box ya Mtibwa, anaiunganisha ile kwa uzuri, lakini anaikamata Mohamed Makaka. Muhsin Malima Makame. Sakasa amefika pale kusuluhisha mambo, anawekewa Charles Martin Ilanfya. Ilanfya aliyeweka pale ni goal. Yuko vizuri kweli siku ya leo, anaonekana kuwa ni mwibu hasa. Alitalis Jimrod Mayanga. Mayanga anatumbukiza cross ndani ile Ilanfya. Jimrod Mayanga alimtafuta Charles Martin Ilanfya, pinpoint pass alipo pale pale. Jitihada ndogo tu ilitumika kufuata mpira ule. Mwaterema. San Mwaterema amemwekea Collins Opare, ataipata. Ameipata bwana Collins Opare ndani ya box, kipa katoka ile, kinakuwa ni goal kick.
Collins Opare nyingine zaidi, angeweza kutoa pasi pengine na kutengeneza bao ambao lingekuwa jepesi kabisa kulipata Mtibwa. Chini pale alikuwa anaiomba Saif Abdallah Rashid Karihe. Kazi nzuri aliifanya, lakini namna ambavyo alikwenda kuimaliza, ameimaliza vibaya. Saif Rashid Karihe alikuwa anaiomba kati, ameifuata Collins Opare. Nini atazalisha juu pale? Opare anaingiza cross, Karihe tawapata Saif Abdallah Rashid Karihe. Mashambulizi mengi sana ya hatari wamefanya Dodoma Jiji. Ni bahati ijao upande wao wa moto sana Collins Opare. Tazama ilivyounganishwa ile. Mpira mrefu umetangulizwa ule, Vitalis Jimbrod Mayanga on the net. Bao lake la kwanza akiwa na Mtibwa Sugar. Ni bao la tatu msimu NBC. Amewaleta kati, anakwenda kusujudu kwenye corner flag. Mtibwa Sugar wanawatanguliza Dodoma Jiji. Wanasema mmetayarisha sana, lakini wacha tuanze kula sie. Ndio ambao kwenda kuwapa adhabu Dodoma Jiji. Ilianzia hapo. What a beautiful pass kutoka kwa Isa Rashid Isa. Control nzuri ya Vitalis Jimbrod Mayanga. Safari hii imekwenda kumharibia ubora Rahimu Sheikh Abdallah. Alichukuliwa mazima beki, ikapigwa shuti pale pale alipo Rahimu Sheikh Abdallah. Haya, mpira umeelekezwa ndani ya box yule na kubali leo na level scoreboard. Meshindikana, sema hapana. Bilari alikuwa anaenda kuianzisha mechi upya. Ilikuwa ni offside. Heda nzuri sana aliicheza na ikamshinda. Mpira umepotea bado. Ataipata Mwaterema, nafasi nzuri kwa Dodoma Jiji. Mwaterema ingiza cross ile ndani. Mwamuzi anasema nafuta, sijaona mie. Kazi endelee. Misho upande kwa Isa Rashid Isa. Isa Rashid Isa ingiza cross ndani kule. Kichwa cha Maziko kimepigwa na kutoa nje mpira ule. Yuko chini ni Justin Omar Bilari. Hey. Kadi ya njano imetoka. Idi Salmin Ngoza amechezea Justin Omar Bilari, alibaki chini. Ambia hapana, sikugusa mpira huu na mkono. Yes, kwenye marejeo ya picha michezo kwenye maeneo ya mbavu hivi haujagusa mkono. Pressure ni kubwa sana kwa upande wa Dodoma Jiji. Wakati mwamuzi Lisakasa kadi ya nyekundu iko mikononi mwake, inaelekea kwa nani? Aha, shika kadi mbili, yani juu njano, lakini upande mwingine pia na nyekundu. Amezishika zote kwa pamoja. Daki Juma Chasambi kutoka under 20 huyu. Chasambi ameseti kwa Charles Martin Ilanfya. Isa Rashid Isa naingiza cross ile. Lada Juma Chasambi. Balama Mapinduzi Elea. Juma Nyange kana mbali, ameipeleka mbali kabisa. Yuko chini tena Justin Omar Bilari. Shida ilikuwa hapa. Oh, Charles Martin Ilanfya huyu. Ndiko aliko Melis Medo. Alikula red card.
Melis Medo kaoneshwa njano, akainyang'anya ile njano, naye akamuonesha mchezaji anayemjua pia akapewa na red card. Huyu ndiye Melis Medo, lakini yote yalizuka ni baada ya kuwepo sintofahamu. Hii ni ya nne inapotea, amezuia asiende kwa nguvu zote Muhsin Malima Makame. Kadi ya njano na kwenda. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. NBC Premier League, mchezo wa raundi 23, Mtibwa Sugar dhidi ya Dodoma Jiji kutoka Manungu Stadium Turiani hapa Morogoro mji kasoro bahari. Ameinasa Lada Kijumaa cha Sambi, ameweka kwenye njia Ilanfya, wanaliamsha popo Mtibwa Sugar, mchawi ni mbio, lakini kaipata tena Lada Kijuma cha Sambi, mfinya mtu Chasambi nini atafanya? Ameset kwa Balama Elia Kiziwa, Kiziwa Kameta ameingiza ndani, Chasambi ameunganisha vibaya, inakuwa ni goal kick. Walikaa imara walinzi wa Dodoma Jiji, wakamuondolea utulivu ndani ya boksi. Ilanfya, Charles Martin Ilanfya safari hii hajaongeza idadi ya yellow card wala red card, bali ni bao. Anawatangulia uongozi, anawatanulia uongozi Mtibwa. Bao la pili likiwa ni bao lake la nne, akijikita katika top scorer ndani ya club mbele ya Ismail Aidani Mwesa. Wakadhani wameondoa Dodoma Jiji, kumbe ndio kwanza alikuwa na seti mpango, akaileta David Franki Kameta. Easy tapping, fantastic. Hii ni sura nyingine ya Charles Martin Ilanfya anapokuwa kwenye wasaa mzuri, anapokuwa amepata nafasi ya kufanya jambo likafanikiwa. Rahimu Sheikh Abdallah, kuna mabadiliko ama? Yes, James Kotei kwa mkopo Mtibwa Sugar ni mali ya Singida Big Stars, alianza nao championship wakiwa DTB. Isa Rashid Isa amechezea yellow card tayari, mpira umejaza ule naicheza Makaka mwenye mvua. Shabiki wa Dodoma Jiji wako hapa. Wakati huo Mohamed Makaka anafanya kila anaweza. Haya, Salmini Oza amekataa Mohamed Makaka, na watabaki hapo hata mchezo kisha, ambapo awali alikuwa nafasi ya 9. Kosi Ganambali ameingiza cross ndani ya box, Mayanga amekataa. Salmini Dihoza anaingiza kona ile ndani kule, oh, kamba amefunga hatimaye. Saif Abdallah Rashid Karie na anawapigia simu, anawaambia hello, ni yule yule, na wapiga hapa hapa. Aliwatafuta sana, jitihada uzaa matunda, na palipo na nia pana njia. Amefanya kila kitu kuhakikisha kwamba anauweka mpira kambani, na anasisitiza waanze, lolote laweza kutokea katika sekunde hizi. Finishing nzuri aliifanya katika eneo zuri sana, hakupoteza position. Walijaa pale, lakini wapi, haikusaidia. Kilichotokea, alama tatu zinabaki Turiani hapa. Dakika 90 zinaisha, Mtibwa Sugar anapata ushindi wa mabao 2-1. Wanapongezana na mambo yanakuwa ni burudani. Ulikuwa ni wakati wangu kwa Lugano mwaka Lobo. Ni ligi kuu NBC full time, Mtibwa Sugar 2 Dodoma Jiji 1.
Azam TV, burudani kwa wote.